Kamili leo ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 15. Mpenzi mtazamaji, wingi wa matumaini kuwa mchana wako na kuendea salama salmin. Karibu ndani ya taarifa kuu, tuandamane hadi tamati, lakini kama kawaida yetu tuangazie vidokezo.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Na kwenye taarifa kuu, wenyeji wa Garissa waandamana wakipinga kudhulumiwa kwa mbunge Salah Yakub na maafisa wa polisi.
If this can happen to a sitting member of parliament who comes from the majority party, that's UDA, we wonder, we as citizens, are we safe?
Since they established integrity movement in schools, they've noticed a lot of change, and especially when it comes to discipline.
Tume ya EACC yahoji kesi za utovu wa nidhamu na uchomaji moto shuleni zimepungua kufuatia kuwepo kwa klabu za uadilifu shuleni.
We shall also not blink from calling out any external interference.
Na gavana wa Kiambu ahoji serikali yake itahakikisha imetimiza ahadi ilizotoa kwa wananchi.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Habari hizi zinapeperushwa moja kwa moja kupitia runinga ya Look Up kwenye Signet na kupitia kurasa zetu zote za kijamii. Tembelea kurasa hizo ambazo ziko wazi kwa manufaa yako ya mpenzi mtazamaji, uweze kusemezana nasi kuhusiana na taarifa zetu na vipindi vyetu. Tutasoma baadhi ya jumbe hizo kadri tunavyosonga mbele na taarifa hizi. Mimi ni Henry Tende Anyula na tunaanza rasmi. Baadhi ya wazee na wakazi kutoka eneo bunge la Fafi wamefanya maandamano ya amani mjini Garissa wakilaani shambulio linalodaiwa kufanywa na maafisa kwa mbunge wao Salah Yakub siku ya Jumatatu jijini Nairobi. Wananchi hao sasa wanamtaka waziri wa usalama Kithure Kindiki kuchukua hatua na kuhakikisha huduma sawa kwa raia wote katika ofisi za uhamiaji katika kaunti ya Garissa.
I want to underline it. We gathered here today to condemn what has happened in Nyayo House. I want to talk 3 points. One to the president, the other one to CS Kindiki, and the other one to our leader. To the president, His Excellency William Samoei Ruto. In all northeastern counties.
Sisi tunasikitika sana kwamba miaka 60 ya uhuru tumeisherehekea juzi, lakini kabla ya miaka 60 kupita siku mbili, mheshimiwa wetu tuliyemchagua, tunayempenda, ambaye anaenda kututafutia haki zetu, alienda katika afisi kujua kwa nini sisi Wasomali ndugu zetu wanateseka, na alipokwenda kujulia hii hali, badala ya kumsikiza na alipojitambulisha, wakawa wanamchukia, wanamuita majina na wakamfanya mambo ambayo hatukutarajia.
Naongea na hao wameajiriwa kuchunga hii Nyayo House. Hao mroges. Hapo mko kazi. Hamujapelekwa hapo kunyanyasa wakubwa CS, they are under corruption, I know. Hamujapelekwa huko kunyanyasa watu. Mumepelekwa huko ulete utumishi kwa watu. Kwa watu wote. Naongea na Kindiki, CS Kindiki. Since tarehe 11 December and today it is 14. Hakuna action umechukua. So simply, you are responsible of it. Let me clear for you. You are responsible of it.
Mr. Kindiki, we are not second-class citizens in this country. We are Somalis by birth, and we have been staying here for more than 60 years and above. So we don't fear you. If this can happen to a sitting member of parliament who comes from the majority party, that's UDA, we wonder, we as citizens, are we safe? No. We are not safe, and we are not begging for anything. We want to tell this to our IPOA to take swift action against those rogue police officers, or else we will march to Nyayo House and we will call that place to torture chamber. We not.
Mheshimiwa Salah Yakub, mbunge wa Fafi huko Nyayo House hivi majuzi. Imekuwa ni jambo la kuhuzunisha sana kumwona mbunge aliyechaguliwa na watu wasiopungua 18,000 kubumburushwa kutoka.
Tukisonga mbele, kesi za utovu wa nidhamu zimepungua kwa kiasi kikubwa chini ya miaka miwili kutokana na kuanzishwa kwa vilabu vya maadili shuleni. Akizungumza katika warsha kaunti ya Machakos, naibu mkurugenzi wa tume ya kupambana na uhalifu katika sekta ya elimu Emily Moria amesema kuwa kuimarishwa kwa vilabu zaidi ya 1000 katika shule za umma kumesababisha upungufu katika kesi za utovu wa nidhamu.
Since they established integrity movement in schools, They've noticed a lot of change, and especially when it comes to discipline. And that you'll attest that in the last 2 years, we've also not had major issues. We've not had major issues. You remember previously, we had had some issues, children burning schools. Though, of course, there are other malpractices that young people are involved in, like drug abuse. But in terms of general malpractice on indiscipline, that has reduced and it has come down, and this has been attested by the patrons that we trained the last 2 days. So the second category, whereby the clubs were established and they are not really active, the teachers were very honest, or the patrons who are here today, they said one of the reasons has been necessitated by transfer of the Integrity Club patrons. The movement began, but you find the patron leaves for another school. So my advice was to the Integrity Club patrons is
Gavana wa Kiambu Wamatangi ametoa wito kwa viongozi wa kaunti hiyo kuungana na kufanya kazi pamoja ili kuleta maendeleo kwa wakazi wa kaunti. Amesema haya wakati wa hotuba yake kwa bunge la Kiambu, huku akieleza mawazo na mipango yake ya kuendeleza miradi mbalimbali kaunti hiyo. Wamatangi pia amekashifu viongozi wengine ambao wamekuwa wakichochea na kuendeleza vita kati yake na madiwani kaunti hiyo.
Speaker, we have taken a conscious decision as the executive that we want to have a cordial, respectful relationship with the Assembly. And only based on such a relationship can we build and deliver the agenda of the people of Kiambu. Mr. Speaker, we are unequivocal as the county executive arm of this government that the services that the arm, that is the legislature plays, is critical and vital to service delivery, Mr. Speaker. We stand, Mr. Speaker, to be counted that we work together with the County Assembly, Mr. Speaker. And we are also sending a very loud and clear message, Mr. Speaker, that moving forward, we, as we embrace on our joint role of implementing our development agenda at the county government level, that we shall also not blink from calling out any external interference that intends, Mr. Speaker, that is schemed, Mr. Speaker, to waylay, to slow down, Mr. Speaker, the development of the agenda of the people of Kiambu, Mr. Speaker.
Under the stewardship of the Speaker, Charles Thiong'o, and His Excellency, we want to assure the greater people of Kiambu that we shall do whatever it takes. The entire committees in this assembly has been working day and night to make sure that we attain our goals and objective of this assembly.
Zaidi ya watu 5,000 katika kaunti ya Isiolo wameathirika na mvua inayoendelea kushuhudiwa nchini. Wakazi hawa wamelalamikia uhaba wa vyakula, huduma za matibabu na bidhaa nyingine muhimu. Mbunge wa Isiolo Kaskazini Joseph Samal amepokea michango inayokusudia kusaidia waathiriwa hawa, akiyaomba mashirika yasiyo ya kiserikali na yale ya serikali kuingilia kati na kutoa misaada yao.
Today, I am honored to address you on behalf of Pony Oil Companies Limited as we come together to extend a hand to those who have been affected by the devastating floods that have recently swept through Isiolo North constituency. The floods have left families displaced, homes destroyed, and lives shattered. It is in this moment that the strength of our collective humanity becomes paramount, reminding us of the power we possess to bring our positive change. Recognizing the urgency of the situation, Pony Oil has decided to take a proactive step towards easing the suffering of our fellow citizens. Today, I am happy to announce a donation of food and hygiene products to aid the floods victim In their recovery efforts.
Ofisi ya Mheshimiwa Samal aliweza kuomba msaada kwa Pwani Oil Company kwa sababu ya madhara ambayo mvua ya El Nino imeweza kuleta kwa watu ama wakazi wa Isiolo North, na tunajua sote ya kwamba wakazi wa Isiolo North kwa masehemu nyingi wamekuwa displaced na floods ambayo imeweza kuwafanya wasikae makwao nyumbani. Wamehama, wengine wamecamp kwa mashule na mpaka sasa hivi wako kwa camps na wanahitaji msaada.
Nataka tena kusema asanteni sana kwa sababu ya kututembelea sisi katika eneo letu la bunge la Isiolo Kaskazini.
Msaada huo wa fadhili kwa waathiriwa wa mafuriko eneo hilo la wapi la Nakuru. Tunachukua mapumziko mafupi, tukirejea ni habari zaidi.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Kwa majina naitwa Rahabogwa. Tumekuja hapa Gatora tukiwa na mwaliko wa kuitwa na hawa watu wa Roto. Wametupatia chakula, wametupatia unga, mafuta na tumefurahia sana. Tumesema Mungu awabariki na wazidishie. Tumefurahi sana.
Tumeshukuru sana kwa hao wageni wa Lotto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelewa na watu wengine kama sisi wajane. Tumeshukuru, Mungu ambariki na amzidishe huo upendo na kwingine mnaenda, na tumemkaribisha tena na tena na tena. Lotto Foundation tumemshukuru.
Asante sana Lotto Foundation.
Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives.
Ha! Kipindi ni Ukulima ni Mali na Manjoro. Kumbuka hapa ndipo unajifunza mambo mengi kuhusu ukulima. Kilimo ni uti wa mgongo wa nchi, na ukiwa na Njoro unajifunza. Kumbuka, angalia mwenyewe. Tunakuambia ukitaka kujua tips za ukulima, ungana na sisi kwenye Lookuptv every Sunday. Unatukuta pale saa 10, tunakuonesha kuhusu ukulima, ukulima wa mimea, ukulima wa ng'ombe, ukulima wa kuku, ukulima wa mbuzi na yote ambayo yanahusiana na ukulima. Kumbuka nini? Kipindi ni Ukulima ni Mali.
Are you a junior secondary school, a college, a TVET institution, or a university, and you want to advertise your intake? Book now and advertise with us today on both Lookuptv and all our digital platforms. Call us today or email us on sales@lookuptv.co.ke.
Infinity Industrial Park is one of the largest private industrial parks located along Eastern Bypass, Nairobi, which provides modern infrastructure for smooth operations for industries and business enterprises. Infinity Industrial Park offers world-class amenities and facilities with wide roads, a police station, a power substation, fire station, public transport stage, hospital, and shopping mall. In addition, Infinity Industrial Park also offers CCTV cameras, 24-hour private armed security patrol, sewer, water, fiber optic cable, and 3-phase power connection, added to public utility, canteen, and dining areas. Sail on the golden opportunity to invest in Infinity Industrial Park, fully serviced warehouses at a special price of 3,569 Kenyan shillings per square foot. For more inquiries, visit our website infinityindustrialpark.com.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Karibu tuendelee kukupasha. Familia moja kaunti ya Nakuru ina huzuni kubwa baada ya mtoto wao wa miaka 18 kupotea. Jesse James alipotea Jumapili saa 3 usiku eneo la Jomek magharibi mwa kaunti ya Nakuru. Uchunguzi bado unaendelea kubaini aliko. Ebi Kadenyi na mengi.
Huzuni ilitanda katika familia hii baada ya Jesse James, mtoto wao wa miaka 18, kupotea bila kuacha chochote kitachowapa fursa ya kuanza uchunguzi. Kulingana na babake James Kamawira, mtoto huyo alitoka nyumbani saa 4 asubuhi kuelekea kanisa la Chosen Generation na wenzake.
Boy is my son, and his name is Jesse James Kamawira. He went missing on Sunday. He left at 10 o'clock in the morning on his way to church. The clothes he was wearing, he had on a black hoodie with a Ferrari logo and gray ragged jeans. And he had a mountain bike. He was riding a mountain bike. They had some activities in church with a group of other teens. But when he didn't come home by 7 o'clock, and he usually is home at 5, but between 5 and 6, we actually started contacting his friends to find out where they were.
Aidha, aliongezea kuwa ilipofika jioni waliwapiga marafiki wake simu kuuliza walikuwa wapi. Hapo ndipo alipata habari kuwa mtoto huyo alipotea alipokuwa akielekea nyumbani.
If he is all right, we actually beseech him to come home. He may have been a bit worried that by being late, we may have been angry enough to punish him, but we ask him just to come home. Jesse, come back home. We love you unconditionally. No matter what happened, this is something that we can talk about wherever you are, Jesse. If you hear us, please come back home. And if it is anybody who is holding him, please give me back my son. He is my last born, and we love him unconditionally.
Ndugu yake mkubwa aliongezea kuwa Jesse hakuwa na marafiki wengi, kuwa walikuwa wamehamia eneo hilo majuzi na alipenda tu kwenda kanisani.
If anybody has information on my younger brother, please call us, because this boy does not deserve what is happening.
Ebi Kadenyi, Runinga ya Look Up.
Naam, unapotaja dhulma za kijinsia wengi huwa na dhana kuwa ni wanawake wanahusishwa kwa kupigwa, kuteswa au kunajisiwa. Ila jinsia ya kiume imekuwa ikipitia dhulma hizi bila wao kujitokeza au kuripoti kuwa wamedhulumiwa.
Kisa cha hivi punde katika kijiji mojawapo kaunti ya Bungoma ambacho hatutakitaja kwa jina ni cha mwanafunzi mmoja kulaghaiwa na mwanaume wa miaka 30 na kisha kulawitiwa akiwa katika harakati za kumtafutia mamake dawa ambaye ameugua kwa miaka 7 sasa baada ya kuhusika katika ajali akiwa kazini.
Nilifanyiwa hiyo unyama na nikajifunza lesson ndani, na ningependa pia mtu yote anasikia story yangu ajifunze pia kutokana na situation yangu.
Katika mahojiano ya moja kwa moja, mwanafunzi huyu anaeleza kisa chake kwa huzuni, huku machozi yakimdondoka, akihoji kuwa haya yalimsibu baada ya kukosa namna ya kupata shilingi 500 za kununua dawa za mamake ambaye alifanyiwa upasuaji wa uti wa mgongo.
I think it was March after nimetoka shule. Nikapata mama alikuwa amezidiwa. Nakumbuka hiyo siku pia my brother pia alikuwa mgonjwa sana. So nikaamua kwenda town kutafuta wenza, nikapata dawa, nikapata rafiki yangu mwenye akaniambia niende kwa anko yake atanisaidia.
Kaunti ya Bungoma imeorodheshwa kama kaunti mojawapo zinazotoa idadi ya juu ya kesi za dhulma za kijinsia, huku wanaharakati wakijitokeza na kueleza kuwa sio tu dhulma kwa wanawake, bali wanaume wengi kutoka kaunti ya Bungoma wamepitia madhila haya.
Kufika huko hivyo nikapata huyo alifungua mlango, alikuwa na watch pornographic of the same gender. After that akaamua kunilazimisha, akanipiga piga kidogo ndio ni respond.
Nililia, nikajiuliza na hiyo ilikuwa namna gani, ilianzaje? Akaniambia alikuwa na kijana ambaye alimwambia ako kwa harakati anatafuta, akipata msaidizi ambaye anaweza kumpatia hata shilingi 200 aninunulie dawa na anunuemo chakula ile watakula hiyo siku.
Visa vya ulawiti kaunti ya Bungoma vimeonekana kuongezeka huku kesi tatu zikiwa zimewasilishwa kotini, kama anavyodokeza mwanaharakati wa haki za watoto.
Sahii kuna emerging issues kama hii sodomy. Too much of focus. Sisi kama shirika wengi tumefocus so much on culture, mambo ya teenage pregnancy which is still on the increase, lakini tumesahau mambo mengine kama sodomy na boy child, na pia tu mikakati ama mipango katika serikali zetu kuu na serikali ya kaunti pia sijakuwa katika ule mstari wa mbele kuweza kusaidia katika mambo ya kupunguza haya maneno.
Aidha, anairai serikali kuweka sheria kali kwa wahusika ili kulinda maslahi ya wanafunzi.
Kama county government yetu tumeiuliza kwa muda mrefu tuweze kuwa na kitu kama policy ya watoto, kuweza kuongelea mambo na kuwa na programs za kuweza kusaidia watoto at least kuzuia.
I'm still sick. Sometimes nashindwa kutembea, ilini affect my testis. Alafu nashindwa kutembea, nikianza kuumwa inabidi nimekaa tu on one place nikae uchi hivyo so that the pains are reduced. And then every time nikiwa emotional, nikikumbuka the incident ama nione kitu tu yote mbaya, naanza kuconvulse mpaka niekewe oxygen. Tungekuwa kama wale wengine wenye wanajiweza kimaisha, singewahi happen hivi. So mi niko, I'm brave enough to say that.
Ni mikakati yepi serikali imeweka kuhakikisha wanapiga vita dhulma za kijinsia?
It cannot be stopped by anybody else. It can only be stopped by us. It is a shame that I preside over a county that is leading in gender violence.
And we want that money to be used here in Bungoma to end gender-based violence and female genital mutilation.
Kilichosalia sasa kwa waathiriwa dhulma za kijinsia ni mjalana atakayewakomoa kutoka katika lindi la unyanyasaji, huku wengi wakisalia kuwa na msongo wa kimawazo. Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.
Habari hiyo ya mwanahabari wetu Dishon Amanya kutoka Bungoma inasikitisha sana. Iweje mwanaume anamfanya mwanaume mwingine kama mke? Bila shaka tunatumai serikali itawajibika na washikadau wote kuhakikisha wote wanaotekeleza uovu kama huo wanachukuliwa hatua kali. Mpenzi mtazamaji, kwa habari hiyo mimi natia kikomo habari za taarifa kuu mchana wa leo. Imekuwa fahari yetu kukuandalia habari hizi. Kwa niaba ya kikosi kizima tunakutakia mchana mwema.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
We value your feedback and welcome your complaints about our programming and operations.
Feel free to get in touch with us through 0700 89.